Serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanzoni tulianza na uwekezaji tu katika miundombinu, lakini kwa katika kipindi hiki cha awamu ya sita tumeshuhudia sasa halmashauri zote ambazo zilikuwa hazina hospitali, tulikuwa na halmashauri zipatazo 28 zimejengewa hospitali za halmashauri, lakini kuna hospitali 67 tulizoanza nazo ujenzi wa awamu ya kwanza zilikuwa hazijakamilisha majengo yote au miundombinu yake yote, ikiwemo wodi za kina mama na watoto, wodi za wanaume na majengo mengine ya kiuchunguzi. Serikali ya awamu ya sita imeweza kuongeza fedha na kuhakikisha kwamba majengo yanakamilika, na hiyo kufanya kwamba majengo sasa ili hospitali iweze kukamilika kufikia kiasi cha shilingi bilioni 3.1. Lakini pia kupitia fedha za Uviko hapo katikati ambazo pia Mheshimiwa Rais ndio aliweza kuzileta, ni kwamba tayari sisi ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye eneo la afya pekee tulipata kiasi cha shilingi bilioni 203.4 ambazo zimetumika kujenga majengo kwa ajili ya huduma za dharura ya 80 nchini kote, yani EMD, Emergency Department. Lakini ukiachia hivyo, pia kumeweza kujenga majengo kwa ajili ya wagonjwa mahututi ICU 28 na jengo moja kwa ajili ya magonjwa ya mlipuko ambayo limejengwa katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu. Sasa uwekezaji wote huu pamoja na vituo vya afya 234 ambavyo tumeweza kuvijenga kupitia fedha za tozo za miamala ya simu vinahitaji upatikanaji wa vifaa tiba. Ndipo hapo sasa bohari yetu ya taifa MSD imeingia hapo kwa ajili ya kuweza kusaidia hospitali zetu 67 zilizojengwa awamu ya kwanza, lakini pia kupitia fedha nyingine ambazo ilishalipwa MSD wameweza kutoa vifaa kwa ajili ya vituo ambavyo vilikuwa vimekamilika lakini vilikuwa havina vifaa. Kwa hiyo awamu ya sita pamoja na kwamba kuna uendelezaji wa miundo mbinu, lakini bado pia imewekeza kwenye eneo la muhimu sana ambalo ni vifaa na vifaa tiba. Hivi ninavyoongea na ninyi ni kwamba imejengwa mitambo 13 nchi nzima kwa ajili ya uzalishaji wa hewa tiba ya oxygen. Zamani ilikuwa lazima uende kununua oxygen kwa gharama kubwa, lakini sasa hii mitambo 13 imejengwa kimkakati kuwezesha kwamba nchini kote halmashauri na hospitali zetu za halmashauri ziweze kupata hewa ya oxygen. Lakini ukiachia hilo, narudia kwamba tayari kumekuwepo na ajira 7,703 ambazo hizo ajira ndio muhimu sana kwa ajili ya kusaidia vituo vyetu hivyo ambavyo vimekamilika, ambavyo vina vifaa na mitambo kuwepo, waweze kutoa huduma kwa wananchi na wananchi waweze kupata huduma bora. Kama mlivyomsikia Mheshimiwa Rais tarehe 30 Septemba alieleza akiwa anahutubia wakati wa mkutano wa lishe usitishaji wa mikataba baina ya wakuu wa mikoa na yeye, alieleza wazi kwamba kwa sasa focus ya serikali ni kuhakikisha kwamba inaboresha utoaji wa huduma. Sasa katika vitu ambavyo vimefanyika ambavyo serikali yake imevifanya au serikali ya awamu ya sita imefanya, mojawapo ni kuhakikisha watumishi wanapatikana. Pia kupitia MSD vifaa vinapatikana, kupitia fedha za mkopo wa masharti nafuu vifaa vinapatikana. Lakini ukiachia hivyo, pia miundombinu ni ile ambayo ina star. Sasa hii ndio focus ya sasa ya serikali ya awamu ya sita kuelekea mwaka 2030 ambapo ndio malengo ya kimataifa yamewekwa kwa ajili ya maendeleo endelevu, yani Sustainable Development Goals, lakini na malengo kwamba kuwepo na afya kwa wote kwa maana ya universal coverage.